Kama ambavyo nilivyopewa nafasi ya kuweza kumkaribisha mgeni rasmi, lakini kabla ya kumkaribisha kuna ujumbe mfupi ambao ningependa kuwaachia wanawake wa jiji la Tanga. Tuna majukwaa ya uwezeshaji wanawake katika kila mkoa ambayo nia na madhumuni ni kuenda kuweka chachu ya maendeleo na kukuza uchumi wa wanawake ili waweze kuwa sehemu kubwa ya pato la nchi hii. Kwa hiyo niwaombe ndugu wanawake kuweza kushiriki katika harakati mbalimbali ambazo zitakuwa zikiendeshwa na majukwaa haya katika ngazi mbalimbali. Kwa mujibu wa mwongozo, majukwaa haya yameanzia katika ngazi za mitaa, yakaja ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa na mwisho ngazi ya taifa. Katika halmashauri yetu ya jiji la Tanga tumefanikiwa kuunda majukwaa katika ngazi za mitaa na ngazi za kata. Kwa hiyo tumebakisha kuja kusimika rasmi uongozi wetu katika ngazi ya wilaya ambao utakwenda kufanyika pindi maandalizi yatakapokuwa yako vizuri. Kwa hiyo niwaombe Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Idara ya Maendeleo ya Jamii imeweza kuandaa mikakati ya kuhakikisha kwamba kila mwanamke ananufaika na fursa za uchumi wa nchi hii. Lakini fursa hizi zinawataka wanawake kwenda kushiriki katika vikundi mbalimbali vya ujasiriamali. Kwa hiyo niwaombe muende mkajiunde na kuimarisha vikundi vya ujasiriamali katika kila mitaa, na pia mnapoitwa katika mikutano mbalimbali basi muweze kuhudhuria. Na vile vile pia niwaase, kuna fursa ambazo zinakwenda kutangazwa muda si mrefu. Kwa hiyo mjiwe mmejiweka tayari ili fursa hizo zisiweze kuwapita. Na vile vile kuna zoezi ambalo litaendelea la ugawaji wa vitambulisho vya wafanyabiashara ndogo ndogo. Kwa hiyo niwaombe pia pindi zoezi hilo litakapofika, basi muende na nyinyi mkajitokeze na kujiandikisha ili muweze kupata vitambulisho vya wafanyabiashara wadogo wadogo ili muweze kunufaika na fursa za mikopo ya bei nafuu na vile vile ya masharti nafuu ambayo serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweza kutuandalia. Mwisho, nichukue nafasi hii kuweza kukukaribisha mgeni rasmi uweze kuongea na wananchi walioweza kuhudhuria katika hafla yetu hii. Asanteni.
Wanawake tunaweza, hatuwezi? Piga kelele kwa wanawake.
Wanawake oye! Wanawake oye! Wanawake oye! Hapo nimewasikia. Ndugu mkurugenzi wa jiji la Tanga, mwakilishi wa TAKUKURU, mwakilishi wa RPC, wageni wote waalikwa jukwaa kuu, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Wanawake oye! Wanawake safi! Safi. Mmependeza. Mimi naomba nianze kujitambulisha kwa majina. Naitwa Adelaida Biengo. Mimi ni afisa tarafa wa Pongwe. Niko hapa kumwakilisha Mheshimiwa mkuu wa wilaya yetu.
Amenipa salamu, anawapenda wanawake wa jiji la Tanga, anawatakia siku yenu iwe njema na yenye baraka. Lakini kwa wingi wa majukumu aliyokuwa nayo hakuweza kujumuika na sisi. Kwa hiyo mimi ameniagiza, lakini amenipa hotuba ndefu. Kwa sababu yeye ni baba, aliandaa hotuba ndefu sana. Naomba kwa heshima yenu mimi hotuba sitaisoma, kwa sababu najua mmechoka. Watu wana vipati vyao hapa, wanataka kwenda kuburudika.
Haswa mimi.
Mmemsikia MC eh? Awali ya yote mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa, mwingi wa rehema. Ni siku yetu sisi wanawake na ni siku ya wanawake wote duniani. Tunaishukuru timu ya uratibu na timu ya maandalizi iliyoweza kuichagua ofisi ya mkuu wa wilaya kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii. Yawezekana angechaguliwa mtu mwingine, lakini mkaona sisi tunastahili kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii. Wanawake wenzangu, kauli mbiu yetu inasema wekeza kwa mwanamke kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii. Kwa maana nyingine kwamba wakati wetu ni sasa. Wanawake oye!
Oye!
Wanawake safi!
Safi.
Ndugu zangu, siku hii imekuwa na manufaa makubwa sana tangu imeanza kuadhimishwa duniani. Tukiangalia katika nyanja za maendeleo, sasa hivi wanawake tuko vizuri. Tukifanya research hata kwenye elimu, watoto wa kike wamesimama vizuri. Kwa hiyo tunaona fahari ya kuendelea kuitumia hii siku na kuzitumia hizi kauli mbiu kuondoa vikwazo na vigingi vya kumzuia mwanamke kushika nafasi au kusonga mbele katika maendeleo ya taifa letu. Ndugu zangu, wakati tunasherehekea siku ya mwanamke duniani, akina mama wenzangu, wanawake wenzangu, wasichana, tusimame kwenye nafasi zetu. Hata vitabu vya imani vinatuagiza mwanamke ni jeshi kubwa, lakini tumeaswa kwenye vitabu kwamba tuombe. Mwanamke akiomba na akasimama, taifa limepona. Kwa hiyo mimi niwaombe, wakati tunaendelea kusherekea, wakati tunaendelea kufurahia siku ya mwanamke, tuendelee kusimama na Mwenyezi Mungu kukiombea kizazi cha Tanzania ya leo. Tukaombee tabia zinazoinuka juu ya kizazi chetu. Mwanamke bila mwanaume sio dunia. Watoto wetu wa kiume nao, kama mama, kama wanawake, tuendelee kuwaombea. Kiongozi wa RPC hapa amesema dawati limetengenezwa, lakini kuna ukatili mkubwa wanafanyiwa watoto. Na kwa upande wa Tanga mimi nalia sana. Jamii yetu, watoto wote pande zote mbili wako hatarini. Tuendelee kuwaombea. Mwanamke alipofunga siku 3, Israeli walipona. Tuendelee kuomba. Wakina mama tusimame kwenye nafasi zetu.
Wanawake tusimame kwenye nafasi zetu, tuangalie watoto, lakini tumepewa na nafasi ya kuwaombea wanaume. Ndugu zangu, mimi sitaki kuwachosha. Katika yote, katika risala nimesikia wanaomba kuwezeshwa. Halmashauri ya Jiji la Tanga kwa mwaka wa fedha mpaka mwaka wa fedha 2022/23 walishatoa bilioni 841 kama mikopo ya kunufaisha wakina mama. Mikopo nafuu isiyokuwa na riba ambayo kila mtu anafanya na kuweza kurejesha. Mama zangu wajasiriamali pale wamekiri wengine kwamba wamepewa mikopo. Kwa hiyo wale ambao bado wanahitaji mikopo ya kunyanyuliwa, kwa mwaka wa fedha 2023/24 halmashauri imepanga kutoa milioni 673 ambazo zinakwenda kwa vikundi vya kina mama. Kwa hiyo akina mama ambao ni wajasiriamali, wakina mama wanahitaji kuwezeshwa, tujiunge kwenye vikundi ili tuweze kunufaika na mkopo huo rahisi. Serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan inatamani kumwona kila mwanamke yuko kwenye ustawi. Ndugu zangu, pamoja na sherehe zinazoendelea, tujikumbushe na kuendelea kuchukua tahadhari ya maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ni janga la taifa na bado linatukabili. Sisi kama wanawake ndiyo taifa kubwa na ndiyo waathirika wakubwa. Tuna watu wanaotutegemea nyuma. Kwa hiyo tuendelee kuchukua tahadhari, na utakapojigundua una tatizo, nenda kituo cha afya ukapate ushauri pamoja na matibabu. Ndugu zangu, mwisho kabisa, lakini sio kwa umuhimu, naomba nitoe ushauri kwa kina mama. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Twende tukajiandikishe, lakini wakina mama tukachukue fomu, tufanye mabadiliko kuanzia kwenye serikali za mtaa. Wakina mama walionielewa nipungieni. Mabadiliko yanaanza na sisi wenyewe.
Kabisa.
Kule serikali za mitaa ndiko wamama wengi wanakokwama. Wakina mama tukasimame kule ili tuweze kufata bendera ya rais wetu Samia Suluhu Hassan. Asanteni kwa kunisikiliza na nawashukuru wote na wapenda wote. Wanawake oye!
Oye! Asante sana ndugu mgeni rasmi kwa maneno mazuri, maneno matamu. Basi naamini mambo mengine yanazidi kuendelea. Mkurugenzi wetu pale alipo atatupa maelekezo nini cha kufanya na nini cha kuendelea siku ya leo, wakati DJ anaendelea kutupa burudani. Asante, naomba nikukaribishe kaimu mkurugenzi wa jiji la Tanga, karibu sana uweze kutoa neno la shukrani.
Single mama tuko wengi. Ni kitengo ambacho kama watu wamekihalalisha siku hizi.
Asante sana MC. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimefurahi sana. Nilikuwa nikiangalia kina mama waliposema single mother wamepiga kelele. Ina maana hapa kuna single mother wengi sana.
Tupo
Na hii Mheshimiwa mgeni rasmi imenifanya nianze kusikitika. Wanaume tunapata msongo wa mawazo. Kumbe unaweza kuwa unahisi una mke kumbe ni single. Wanawake safi! Wanawake safi!
safi
Mpaka MC alikuwa single mother.
kabisa tena.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya mkurugenzi wa jiji la Tanga na mstahiki meya, Napenda tutoe shukrani kwanza kwa ofisi ya mkuu wa wilaya kwa kukubali na kukuweka wewe kuwa mgeni rasmi kwenye maadhimisho haya ya mwaka 2024. Vile vile nishukuru taasisi mbalimbali za serikali ambao zimewapa ruhusa wakina mama wote kuja hapa na sekta binafsi pamoja na mashirika yasiyokuwa ya serikali na wananchi wa kata ya Maweni. Naamini mwaka huu tumefanya vizuri, na naamini mgeni rasmi nilikuwa nakwambia hapa tumewafunika hata mkoa. Mjini ni mjini tu, yaani huwezi ukaenda kule alafu huku mjini pakadota.
Pana chezea
Na wakina mama mjini wamependeza, yaani mmeshaini, na mkishaini namna hiyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, na tushaini kwenye malezi na makuzi kama
sana. Amina.
sisi kama idara ya maendeleo ya jamii tutaendelea kushirikiana na asasi hizi zote kuhakikisha malezi na makuzi kwa watoto wetu yanakuwepo. Hatutaki kuwa na wakina mjomba shangazi, tunataka kuwa na wanaume waliosimama na wakina mama jeshi hiyo imara, ili hata kina mama ukienda kumuoza binti wako unasema nimeoza binti mwenye hekima na busara, sio siku mbili ndio imevunjika. Kwa hiyo tunakuahidi yale yote ulituambia tutayafanya, na tunashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki wote. Asante sana.
Asante sana. Basi niseme tunawashukuru sana.